Rais wa Marekani Joe Biden amesema kiongozi wa kundi la Alqaeda Ayman al-Zawahiri aliyekuwa amemrithi Osama bin Laden ameuawa katika shambulio katika taifa la Afghanistan. Kifo cha al-Zawahiri kimetajwa kuwa ni pigo kubwa zaidi kwa kundi hilo la Alqaeda tangu kuuawa kwa Osama bin Laden mwaka 2011. Inaelezwa al-Zawahiri ambaye alihusika katika mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 yaliyoua takriban watu 3,000 ameuawa siku ya Jumapili katika shambulio la drone lililotokea katika mji mkuu wa Afghanistan wa Kabul. Marekani imesema al-Zawahiri aliendelea kuwa tishio kubwa kwa raia na usalama wa taifa hilo. Shambulio hilo la Marekani kwa ndege zisizokuwa na rubani linatajwa kuwa ni la kwanza katika taifa la Afghanistan tangu wanajeshi na wanadiplomasia wake kuondoka Agosti mwaka 2021. Taliban imelikemea vikali tukio hilo ikisema ni ukiukwaji wa kanuni za kimataifa. Itakumbukwa Ayman al-Zawahiri ametajwa kuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa karibu sana na aliyekuwa kiongozi wa kundi la Alqaeda Osama bin Laden, kitu ambacho pia kilitajwa kumfanya kuchukua nafasi ya Osama bin Laden kuliongoza kundi hilo la Alqaeda lililohusishwa na shughuli mbalimbali za ulipuzi wa mabomu.